Yaani nakuombea haijawahi kushtuka, si ndivyo? Lakini ulipokuja kwa Nabii Godfrey Mwandumbya alipokuombea mizimu ikashtuka kwamba hapa tumeingia mahali ambapo lazima tujisalimishe, lazima tukimbie, lazima tumwachie huyu mtu, lazima tutoke kwa huyu mwanamke, lazima tuachie ndoa yake, lazima tuachie nyumba yake, lazima tuachie kazi yake, lazima tuachie watoto wake, lazima tuachie afya, lazima tuachie, lazima tuachie, lazima tuachie, kwa sababu Yesu aliyeko hapa hawezi kukubali mizimu ikaishi kwa mtu ambaye ameokolewa na amekaa kwenye nyumba ya Jehova. Leo mizimu hiyo itaachia vilivyosalia, itaachia vilivyofichika, itaachia vilivyowekwa sirini. Mungu ninayemtumikia hawezi kuvumilia, hawezi kunyamaza kimya. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliposhuka, alishuka na utukufu, alikuja na nguvu, alikuja na mamlaka, akayaweka kwa watumishi wake. Mwandumbya ni mtumishi wake, ameweka mamlaka juu yake ili kung'oa na kuharibu, ili kung'oa na kuharibu, ili kung'oa na kuharibu, kung'oa mapando ya shetani, kung'oa hiyo mizimu iliyokutesa. Mizimu leo lazima ing'oke ndani yako. Nasema lazima leo ing'oke ndani yako. Lazima ing'oke kwenye ukoo wako. Lazima ijue kwamba kuna mwanamke ameachiliwa. Lazima ijue kwamba kuna binti ameachiliwa. Lazima ijue kwamba kuna baba ameachiliwa. Lazima ijue kwamba kuna biashara imeachiliwa. Lazima ijue kwamba kuna mtu ameachiliwa. Haitaweza kukufunga tena. Nasema haitaweza kukufunga tena. Haleluya. Haleluya. Inachukua familia, inachukua taarifa za familia yako. Unaona kabisa huu mwaka ulipanga ujenge, wakachukua taarifa zako, wakaenda kuzipeleka kwenye miungu yao, wakapeleka kwenye ibada zao. Ile miungu ikachukua taarifa zile, wakaanza kukata kila kitu. Wanasema ulipanga kujenga, wanakata kujenga. Kila unapojitahidi wanazuia wewe usiweze kujenga, wanazuia usipate hela, wanazuia biashara isiende. Sasa nataka nikuambie, hizo taarifa walizozifuta leo wataziandika wenyewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. They will going to write themselves because God is here. Wataandika kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu anasema katika neno lake amekuja kwa watu walio wanyonge awafanye kuwa wenye nguvu, awafanye kuwa wenye nguvu. Yesu hapendi uteseke. Yesu hapendi mizimu ikuonee. Yesu hapendi wachawi wakuonee. Yesu hapendi mizimu ichukue taarifa zako. Zile taarifa walizochukua leo watazirudisha. Watarudisha kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Watazirudisha mchana wa leo, watazirudisha muda huu ninaohubiri sasa, watazirudisha kutoka kwenye madhabahu zao, watazirudisha kutoka walikozifungia, watazirudisha kutoka kwenye madhabahu zile. Hawataweza kukaa nazo, maana ule moto utakwenda, utakamata zile taarifa, zile taarifa zako za kujenga, zile taarifa zako za biashara, zile taarifa zako za kuwa na mume, zile taarifa zako za ndoa, zile taarifa zako za uchumba, zile taarifa zako za kila kitu kizuri. Yesu atazirudisha, atazirudisha. Sema kwa jina la Yesu, mizimu.